Velo zipande zikishuka tuzimie Peru para wa Suhara ishazi masara na bento zilisema walai kimeturamba.
Ati leo mteja patikani, niko form tena mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla, wana glow wana shine tena physically emotionally na wafila wamejaza blongata.
Wagwan, mi ndo naanzisha podcast.
Yeah.
One, tushaanza by the way. Haya, mi ni Viterlis pale Gram utanipata kwa account ya Pending Millionaire Short by Part. Hiyo yote ni mimi, picha utapata hapo ni ya Pending Millionaire, lakini utanipata hapo bado.
Ni wewe. Wewe ndio light skin.
TikTok utanipata kwa Blimiton Mitch. Ukiona dem fulani ako na macho kubwa na ana dance ovyo ovyo, huyo ni
Kia nani?
Michelle.
UDM hapo, utanipata hapo hivyo.
Haki ya Mungu.
Ukiingia wapi? Gram hapo kwa Jesse Lovely 254.
Acha ufala.
Hapo kwa Jesse So Lovely, hapo kwa Jesse So Lovely na manda na madot na ma underscore hizo hizo shit zote.
Kuna underscore.
Mm-hmm.
Ukiona hapo icon imechoka, UDM hapo utanipata hapo pia.
Usiniite mashie. What?
Anyways, guys, welcome to episode 5 of the Worst Friends
Guy.
Hey, yeah.
podcast. Tushapewa intro kali sana.
Wacha nijitetee hiyo icon.
Hiyo ni intro
Hiyo ni intro.
Ai,
tuende next,
Yes.
alafu hivyo.
next, next. Tuende next, members. Tuko episode 5 by the way.
Yeah, thank you for keep tuning in.
Tunashukuru mafans.
Joe?
The hell?
Mmetufikisha mbali.
Yeah.
Oh, so mta ignore that ameniitia icon.
Kwani uko hapo bado?
Mmefikishwa mbali.
Yeah.
Hey!
So far tumefika 100 followers on Spotify, so thanks to everybody who's been listening.
Unajua mimi sijazoea kuitwa Thanos.
Woo.
Mambo moto, mambo vulai. That's nice. Our last episode pia naona imetembea sana. So thanks for this.
Itasimama tu.
Awe wacha. Okay, our imetrend.
Shit. Hey, hey.
Imetembea. Haitasimama. Eh. Nimefika 150 plays. Episode 3 bado naona wasee hamja listen.
Damn.
So if you're listening to this, go back and listen to episode 3.
To this.
Tulia. Okay, to this.
If you are listening to this.
This.
To this.
To this.
We really?
Tuendelee.
Yeah, next.
Hadi amji introduce manze.
Oh. Wagwan wadau.
No, yes yetu. Ameiba. Copyright.
Hatutaki hiyo.
Sasa, si ni kusema tu.
Hapana.
Sema tu hai hiyo yako fulani.
Hey, hi.
Hi.
Hi
Failure.
Naitwa hi guys.
guys.
So ni Michelle back again. Ama Mia Mitch, ama Mitch, ama Mia. Niliambiwa nisitumie jina Sunset, so nimeachana nayo. So yeah. Hi. Next.
Yeah. Hi guys.
Hello.
It's Jess. Sisemi tena. Huyu ameshaniibia account, alafu ananitusia account.
Just 254.
Ni nini wewe?
Just 254.
Pole Bosco.
What the hell?
Anyways.
Umemuita nini?
What the hell?
Jesse Bosco.
Woof woof.
Misi Bosco mzee.
Woof woof.
We ni pussy.
So, ni nini?
Cheki, nyamaza sasa.
Wazi tuendelee.
Hapana, at this point
Let's go on.
Tuswitch, kuja ukae hapa.
nyamaza.
Kwanza wanaume wanafaa wakae hapa katika, kuja ukae hapa. Huyu ni nini?
Hey,
Anyways.
Ukae kando yangu na ubehave.
switch.
Yes.
Aye.
So, it's
Mm-hmm.
Sema wapi?
Jess 254 ama Jesse underscore so underscore lovely.
Damn.
Yeah.
Yeah, guys. So, how has your week been?
Oh, unatuliza.
Yes.
Sasa uangalie mwenye unauliza.
Hizo ni swali gani?
Okay.
Pia nani anajibu?
Ati unatuuliza.
Okay, tunaweza anza na Vitali.
Walai hiyo nayo ilikuwa ufala.
Na mjai anza na wiki yangu manze.
Leo tuanze na yako.
Acha tuanzie na yako. Labda ilikuwa nzuri.
Haijai kuwa mzuri.
Haijawahi.
Nimeinama from Monday, leo ni Friday, leo ni
Haitaikuwa.
Si ulikuwa sikukula dengu.
Thursday.
Sikukula dengu.
Minji.
Oh, minji.
Oh, Minji.
Lakini nimeinama sana. Naona hadi naona mweke tu hapa poli hivi mnieke hata kambao mbao itani.
Aya, toka namba yako ya M-Pesa.
Tukuweke GoFundMe.
Najua mi ndo favorite podcaster wenu manze.
Nani, nani, nani?
Yeah. Yes.
Who said?
Poleni basi.
On that note, tutaanza TikToks na Reels, so wherever you are, ukipatana na kina na Jess na Mitch, utaulizwa who's your favorite podcaster.
Mnisamee. Wataanza. Wataanza.
Sawa, wataanza.
Tulia.
Si relax, si wewe unawahost.
So tulie tu.
Utaambia bwana wako hiyo story tatulia.
Then you'll tell us, tutajua who's the favorite so far up to now.
Kai, kai, kai.
Yeah. Tuende kwa wiki ya Jess.
Yangu, my week was acha tu niseme amazing because inakuanga amazing and like Viterlis. Yangu inakuanga tu amazing all the time.
Ni wiki ya msichana, lazima tu iko ya mimi.
Hey, obvious da.
Hey, jamani, sikuwa mpole.
Nawasikia.
Hajasema hiyo, hajasema kitu.
So, yeah. Kwa naenda daru kufanya assignments, kusubmit, you know, being focused, commitment.
Commitment gani na una mtu?
Bana,
Niko na mtu wewe, niko na mtu.
Nani?
Niko na mtu.
Nani?
Na ni Yesu.
Ata nini yako? Yeah, I have someone.
Oh! Hi, mtu wa Jess.
Thank you.
Kiriku ni mdogo.
Hi. Hi, mtu wa Jess.
Tuende kwa Mitch.
Yes.
Tuende kwa Mitch.
Ka ushaiona Jess, unajua mbona tunamuita Kiriku.
Jamani, wiki yangu.
Mi by then nitatoka.
Si utoke. Toka
Msinianzie.
Enda home.
hata saa hii.
Sawa, nitaenda.
Si uende.
Nitaenda.
Wiki ya Mitch.
Saa hii.
Nitaenda.
We, naongelea wiki yangu. So, wiki yangu. Wiki yangu imekuwa niseme moderate ama because imekuwa tu nzuri na mbaya at the same time.
Butterflies. Jua.
Nime receive vibe nzuri from like a lot of people who have been listening to our podcast actually. Hadi inanifurahisha because wako like, "Aki Michelle, ati mlianzisha podcast?" Msee, I'm like, "Hey, imagine, imagine." Nini ingine? The love from so Valentine's ilirudi.
Arudi Friday.
Tulisameana.
Okay.
Tulisameana tukaongea.
Hakuwa na pesa za maua.
Azi
Choreeni.
Alikuwa alipea dem
Hakuwa na pesa za maua.
Choreeni.
mwingine.
alipepeta mali ingine hiyo siku.
Mali ilikuwa more safi ama aje.
Sasa wewe ndio umerudiwa.
Anyway, I'm kidding.
Understanding.
I'm kidding.
Understanding girlfriend.
Ngoja, I'm kidding.
Walai.
Mimi niko single.
Naambia mimi ni mamboy.
I'm kidding.
Tulisema breads lives matter ama aje.
We manze siku zote.
Hata mkate bado, ni
Cheki,
Yeah.
watu.
sikizeni, I'm kidding.
Oh yeah.
I'm single. So, mi niko single.
Na bado utakwi.
Aki, sasa hata mi
I thought
Alirudi na uko
siwataki.
walitolea avocado kwa
single.
Hata mi siwataki
street.
I'm sing again.
sasa.
Avocado wetu amerudi.
Failure.
Avocado amerudi.
Nimerudi kwa soko as raw as ever.
Che.
Hivyo venye nimeisema.
Soko kumejaa.
Nini ingine?
Soko imechafuka.
Jua nayo imekuwa kali.
Sure.
Yani inafanya tu niive day by day. Yani God's grace bana, eh? Eh? Ni kuiva kuiva.
Vitalis usiongee.
Which day by day? Which day by day?
Unajua shida ni ati unionangi kila siku.
Unaivanga lini ndio kuone hiyo siku basi?
Pato endelea. Walai pato endelea.
Okay. But on that note, story ya hii heatwave manze. It's been hot for a minute hapa Nairobi jo.
Wa, hii jua ni kali.
Yeah.
Walai.
Ka uendi swimo, hata nataka kulearn kuswim by the way.
Hapo hujui kuswim.
Sijuangi.
Kumbe
Watu wengi hatujui kuswim generation yetu, unajua?
Hata wewe hujui?
Walai. Hadi mimi
Mimi sijui.
hadi mi, kwani si
Kwa nini si wote?
ni wewe tu.
That's how we are unbothered with our lives.
Ni wewe tu. Sisi tuko so unbothered.
Tunahitaji training.
Tunataka vitu ziko na do, si ati unaingia 200 ndo huyo wewe ushaingia kwa maji.
Mnajua nini?
We don't.
We, si tunaenda Hilton
nasi yako ama nako
We don't.
Hotel.
na doa ama?
Ati Hilton nani?
Tunaenda zile pool zile classy classy.
Azi, wasichana, si Nairobi River iko ama pato?
Iko sawa.
We,
Si Nairobi River iko freshi.
Iko.
unaweza enda huko wewe.
Si tunadandia hapo teketeke. Si unajua tunaweza toa hadi tubaki tu hivyo na tuogopi.
Yo.
Mbaki tu hivyo as in, oh.
Omsi hata lakini nyinyi bado mnataka mfiche kila mahali.
Bana maisha yaonekana.
Na vitu zimechapa chapa hizo.
Surely. Was that even necessary?
Hapa ni word of the day ama ni lesson? Tujifunze tu kuswim man.
Yeah, that's the lesson by the way. If you're a swimmer, take us through some lessons, manze.
Niko
Take you.
You're a trainer.
na msee. Niko na msee anaweza tufunza kuswim.
Yeah.
Ati uko na trainer.
Niko na trainer.
Zi huyu ako na trainer, wewe uko na msee.
Mimi niko na msee.
Wewe uko na msee. Jess ako na trainer msee.
Difference ni si ni vile mimi
Zi,
We are not the
nimeisema.
wewe uko na trainer.
same. We are not the same.
Sasa si ni vile nimeisema.
Yeye ako na trainer.
Yako ni
Huyu anilipishi.
Wako ni msee, wako ni bure. Wa huyu analipa.
wako ni ule jamaa, ule jamaa, ule jamaa.
Ati amlipishi, unalipa na nini?
Si.
As in sini as a friend.
Mimi naye nimechoka tu kuendanga kurusha miguu tu kwa pool.
Sawa.
Mtoto anaingia mdogo 3 years, ana swim.
Kwenda ku look classy.
3.
Hujai nikuta hapo hivyo.
What? 3 years.
Umekaa tu hivi umetulia na kanini kako.
Out.
Unarusharusha hivi tu miguu.
Michi, tulikuwa umeenda, tulikuona ukienda Mombasa last
Aki.
Mombasa.
year.
Sikuingia hiyo beach, acha nisiwadanganye.
Si ulikuwa unapigwa picha kwa beach?
Nilikuwa
Mademu
Ama you are the
nashikiliwa.
wengi hufanya hivyo.
beach?
Kwani hamdai kupewa pressure?
Na nani?
Hiyo sasa ni kupeana pressure.
Oh, Mitch sasa.
I was in Mombasa guys.
Mimi ndio na post nikasema, hey, watu
So
Aki I was in Nyali, I was in Nyali.
wanajibamba.
Watu huko wako na pesa. Hey.
wewe pia tafuta pesa mzee.
Anyways, hii heatwave I think ni entango aje.
Kai.
Hey.
It is predicted. Watu wanasema it's not out of the normal because hii heatwave walikuwa washa predict between the month of February itakuja kuisha kitu kama March.
Oh, lakini
Lakini si inasomangwa.
Inaffectiwa na greenhouse gases.
Inakuja inaisha aje March?
Watu wangu wa jio, watu wangu wa jio.
Sasa March kutakuwa na baridi.
Bado kutaendelea na jua hadi March.
Tulizisoma.
Oh.
That's what they are predicting.
Kusikuwa na baridi, hiyo ni birthday month
Tumezoea
This is global warming
yangu.
ikianza March 22nd.
happening.
Kusikuwa na baridi, hiyo ni birthday month yangu.
Sasa tutamatch kwa jua.
Mi sitaki mvua.
Tutamatch kwa jua. Ama tutajua kwa maji.
Mbona ukue fala?
Ama
Ah! Yo wajasikia hiyo. Yo wajasikia hiyo walai.
watasikia kwa wakubwa.
Yeah.
Wata rewind. Ah, wata nini nyuma, wataenda nyuma.
Yeah.
Wata rewind.
Ni kurewind.
Niko sasa,
Yani hadi unajishuku tu.
Manze
juu last time alini correct. Sasa nikaona
ulisema forward last time.
Ulisema forward.
Oh.
Anyways, let's go on with the next topic of the day.
Uh-huh.
So yesterday nimeona research fulani imefanywa by NACADA, wametoa stats za 2024.
Mhm.
Wanasema the consumption of bhang in the last 5 years has gone up by 90%. Nearly a million Kenyans are using the cannabis sativa. That is 1 in every 53 people that are actually using this drug in our country.
Watu
Tukianza na nani hapa hivi?
Tuanze na nani?
wanatumia bangi hivyo.
Hatusemi.
Tuanze na nani? Viterlis, tafadhali wacha bangi please.
Huh?
Yes.
Viterlis, acha bangi.
Huh?
Eh, ni wewe nasemea acha bangi please.
But it's crazy kujua that's happening hata mashule shule mingi sana, cause ukiona wase wengi wa hii generation yetu, the place walikuwa introduced to these drugs ni shule.
I wonder so much.
Ai.
Eh, kata.
High school is the place.
We labda uliintroducewa na
Hey, what?
Buddha, Buddha, Buddha.
Tutabip hapa.
Edit hii part out. Mamangu sikiza hii shit.
Tutabip. Hey, we are sorry for that.
Mamangu sikiza hii shit.
He didn't mean to.
What the hell?
But it's crazy.
Thanos.
It's quite true because if you've been watching news in the last few weeks, tumeona a lot of cases za watu wameshikwa na bangi. As in, kuna place imefanyika Mombasa, kuna mtu alishikwa, kuna madam alishikwa na 15M, kuna mwingine wa Siaya ati walishikwa bwanake akamwacha na bangi ya 15M.
Madhe, madhe.
Oh, yeah,
Yeah.
Unasahau aje kwa madhe?
niliona. Oh my God.
Na pia ule madhe wa Ngara. So
We.
Oh, mother.
Wanatumianga watu wanakaa so innocent.
if you're a listener, please usitumie.
Tumia msee. Tumia.
Lakini by the way, hii kitu inakuanga normal. It's very normal.
It's not normal to use bhang.
Actually, no, it's so normal. Kuja Kasarani.
Mm-hmm.
Hii
Yeah.
But they imagine it's normal.
kitu nayo nikaa kitu tu.
Mm-hmm.
As in, actually there was a time I was walking, nilikuwa natembea nikienda kununua smocha, yani nikaa
Kila mtu anatumia.
Mm-hmm.
daily meal yangu. And then nikitembea, kuna mtu tulipitana na yeye akinini like harufu ya bangi.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So actually nilimwangalia kwanza ndio nijue kwanza kama alikuwa na smoke ama ni like ametoka tu, pale rooftop.
Mm-hmm. Yeah.
Hmm?
So what's your opinion? Should it be legalized ama iendelee tu kufungwa? Because we are losing a lot of people to this drug, manze.
Who are we losing?
Chill, nani yao?
Nani amepotea?
One in every 53 people.
Nani yao?
Hawa dedi tu msee.
1 out of 53 people.
Yeah.
Unajua ni personal choice ya mtu.
And you know,
See?
Akiingia anajua. Si
Eh.
not really.
ati ajui effect.
Ama
Hakuna mtu ashaikuwa
Not really.
Anajua.
wengine ni peer pressure.
addicted to it.
Not really. Ni peer pressure
Anajua.
Ati pia
Wengine ni peer pressure.
most of the time.
for sure.
Ukiangalia atu watu wenye wameingia wakitaka, very few. I can guarantee hata hajaifika 200K waliingia, oh, mimi nataka kuvuta bangi, acha niende niingie. Aingiangi hivyo.
Labda alinice na day one.
Either introduced by a friend, peer pressure, ama alijaribu kuwa pia vape, hata vape
Lakini pia wanafaa angalie pia vape. Vape nayo ni pia pressure.
Vape naye sijui wanaisemanga, oh, rich kid, oh, vaping.
haibambi. Yeah, utadedi tu.
Vape haina kitu, utadedi.
Mi kutoka nione mama anaekewa pipes a breathe, anaongea sijui.
Utapata koma. Ile
Wanaongenga kai. Acha sasa wanaongenga kai umanga soro.
Speaker.
Ulo wa Ben 10.
Walai.
Habari yako kijana.
Kutoka nione yako kama ade. Sijawahi tena. Like hadi sijawahi hadi tumia vape.
Hiyo kitu watu walitengenezea meme aki.
That's one thing najua sijawahi fikiria kutumia vape.
But vape is so overrated. Hata niliona UK wana ban vape on because wanafaa kuban.
Wakimuimitate. Ati hata Kenya wanafaa.
Wanapaa.
Wanafaa kuban.
Wanapaa juu.
Mkono
Acheni ujinga.
Failure. Failure.
Kenya pia wanafaa kuban vape. Mbona hiyo imekuwa ngumu kwangu kusema?
Na naona watu wanazinunua.
Cause bangi actually, when I talk to people who like nini, who like do bangi, they tell me it's like haina effect.
Because there's market.
Okay, the only effect ni ati inaitwaje? Ni kukula, unapatanga appetite.
Iko kwa kila mtu. Kuna wale wa kudishi, kuna wale wa kucheka, kuna wale kuwa hysterical.
Sasa ndio like unaona haina effect ka za alcohol ama kitu ka hiyo.
Mm-hmm.
Like alcohol utaanguka, uanze kustaga, oh uchome sijui nini.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona like bangi isipokuwa macho ni red, Ni tu njaa na kunini nini ingine.
Anyways, you don't judge anybody who takes them.
I guess.
Yeah, we literally don't judge anyone.
Kwanza mi si wajaji, mi kwanza nawapenda.
We literally don't judge anyone who takes them. We don't judge, by the way.
Sasa mi siwezi wajaji, lakini manzi anavuta bangi.
Manze, hapo kwa madem.
Manzi anavuta bangi, by the way.
Hapo sikutaki. Hapo manzi anavuta bangi siwataki.
Ukweli.
Manzi anakunywa pombe simtaki.
Anyways, nakumbuka tukiwa high school.
Mnaonanga mnapendanga au madem sherehe na umwezi waoa.
Hawa pombe siwataki. Hawa pombe kwanza.
Hamwezi.
Hawa pombe sana sana.
Hawa pombe kwanza.
Kabisa.
Nilikuwa naona tukiwa high school tukisema kuhusu effects of drugs.
Endeni wines ndo mshike.
Wacha hivyo unasema ati ni kukula peke yake. Walikuwa wanasema mademu huvuta bangi, they can't get wet masaa ya mechi.
Wanakonga.
Ay, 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 ay. Wa.
Itabidi nimetafuta mmoja mwenye anavuta bangi nione.
Tupige test.
Kwa sawa.
Wanasemanga mademu wa bangi na pia mera. If you read, if kama ulifanya bio, you can tell.
Naye saka kuna dem anatumia jaba, hiyo nayo ni turn off.
Si wako.
Lakini huyo dem anatumia
Guys, mi kwetu hadi kuna
Mamito.
jaba.
wamama wanatumia, imagine.
Si ndio?
Jaba.
Wamama wanachana msee.
Yaani unachana jaba.
Big up Lemmy.
Huyo dem anatumia jaba na kwa na story mingi.
Story za jaba.
Natamani kuwa na dem kaa huyo manze. Wewe anaweza nipigia story.
Sasa hutaki wa bangi, hutaki wa pombe, lakini unataka wa jaba.
Hadi kwa mechi ya nyamazi.
Anadai tu jaba nipige story, si nimpende.
Lakini wajaba ako dry msee we.
Sitaki kumpenda, nataka nipige story.
Oh.
Enda basi huko
Mnadai
Na utaki
base.
nimpende?
kumdishi.
Enda base basi.
Mnadai nipende dem wa jaba pia.
Guy.
Lakini hapa na jaba inakuanga turn off. But si kwa kila mtu.
Anyways.
For one who knows how to like
Najua mademu utasema Lil Maina. Nawajua.
mi hata sitetei Lil
By the
Magoshodo.
Maina.
way, wame hype Lil Maina.
Mi sitetei Lil Maina.
Yeye akikula jaba ni sawa, lakini nyi wengine
Madenge.
Because he knows how to like take care of himself. Unajua kuna wale wase wenye mnakula jaba and then you still see the green stuff here.
unamjua. Unajuaje Lil Maina?
Si Lil Maina ni musician.
Unaonanga tu ngoma zake msee.
Si unaona hadi venye anajipresent, venye anavaa.
Si hadi unaona vile
Hiyo ni on camera. Do you know what happens behind the scene?
Unaona meno bado ni white.
mi bora namuona on camera.
He has money to go for with teeth whitening.
Si ati naenda kumuoa. Mi bora namuona on camera.
Yeah.
As long as msee akitumia jaba anajitake care. I'm okay.
Naongea kuhusu nini?
Like usionyeshe watu okay sawa tumia jaba sawa.
Sawa, Mitch anataka mtu wako mwenye anatumia jaba.
Na na take care.
Amesema
Kama mtu wa
Si ati
hana
ukimwi.
nimesema hivyo.
shida, amesema
Si ati nimesema hivyo.
Nataka msanteke akawa wa ukimwi na ARV daily.
By the way, niliona story fulani ya watu wa ARV.
What?
Wanasema kuna some socialites na madem especially Kenya wanatumia ARVs because zinasafisha uso. As in
ai.
ARV inasafisha uso.
instead of inatoa hizo maspots, as zinasaidia ku clean, inafanya ukue manze,
Hiyo ulitoa wapi?
Sawa,
Tumeenda sana.
just check, just check.
wanameza ama wanameza.
Wanameza ARV msee.
Sasa ARV naweza pata wapi hapo hivyo?
Ati
Kuna times zilikuwa zinapeanwa bure.
we kwanza ni dem, we ni dem.
But then lazima ukuwe na prescription kutoka kwa doki.
Oh, unadai kujinini?
Sinadai kununulia michi.
Shit.
Sunset.
Akija kwa fani.
Oh, ni bure. Oh,
Akija kwa
Hii
ni bure.
fani.
Kuna time ilikuwa inapeanwa bure.
tumwambia edit out Mitch ama ikae.
Then wakaka sanctions, lazima ukuwe na note kutoka kwa daktari.
Acha tu ikae.
Ah, noti ya ukimwi. Sasa tena mpaka tupate ukimwi.
As in prescription. Zi prescription.
Sasa lazima tupate ukimwi ndo tukue na tuende dawa.
Pana prescription tu.
Haki hizi ni nini?
Tupate ukimwi ndo tuende dawa. Ndio au la?
Aya ndio.
Hivi ungesema tu hivyo, mimi sidai ukimwi. Acha hiyo dawa ikae.
Haki ya Mungu.
But kuna time inakuja ipeanwe tena free tena.
Ah, acha tungoje tu ipewe free basi.
Sasa unataka ARV ya
Usitumie though, it has more
Na watu wananitanga
nini?
side effect.
anko hapo tao. Hizo ARV mtameza. Mtakula hizo ARV mtatii.
Uncle usikuwe hivyo. Uncle usikuwe hivyo.
Hawa watu wananitanga anko hapo tao mtatii.
Walai uncle usikuwe hivyo.
They also madem pia hutumia ndo wapate weight na iko na, unajua it helps in a lot of, yeah, iko na supplements nyingi apart from suppressing the AIDS.
Ai. Walai. No wonder amenona hivyo.
Anatumianga?
Chill.
Mse bado anakuanga.
What the hell?
Sikuwa niseme
Bado
What the hell?
hivyo.
anakuanga.
Sikuwa niseme hivyo.
Anatumianga? So tuambie tu kweli, asikizangi pod.
Ni nini?
Obviously asikizi pod.
Sasa ni nini? Alafu tena anatumianga nini?
Bangi.
Nini ni nini? Nini nini?
As in
What is nini?
Sema, this is a podcast, you are allowed to.
si is gay. See, he's gay. And he uses, ama he doesn't.
We don't know. Miss you.
I'm not sure if he does, but there was a certain live alisemanga anatumianga.
Wewe.
Kuna live alisema anatumianga. Sasa mimi siko sure.
Mimi nadai tu ni kwa mkubwa nipate pesa.
Alafu
Mimi hadi juu naongea kuhusu nini?
Sasa
Unaongea kuhusu nini?
As in sasa like tuna pinpoint vile like amesharudi sasa anyway,
Chira ni mtu wa kuongelelea. Chira.
Yeah.
achana nayo basi.
Na tupende kudance kama ya Mitch pale TikTok.
Yeah.
Grow your talent.
Kwa nini huko alai?
Sitawahi like, sitawahi like.
Najua hater number one. Hater.
Sitawahi like.
Haters gonna hate.
Haters gon' hate.
Okay, so now we can move on to the next story.
Yes.
Yeah, so yesterday, bado jana, bado hii wiki nikiwatch news niliona that there's a law imepitishwa.
Machingia hadi news.
Yeah, I do. Pale Madagascar.
Wewe ni mzee.
Watching news wewe?
Yeah, hadi mimi
Kwani mimi ni
Ana TV.
siwatchingi. Mimi
As a
mzazi nini?
haina haja ni
journalist student, what from Kinjabi Kibigo?
We
Eh?
Huh?
Asimtaja hapa maja.
Huh?
As a journalist student.
Unajua tulimtumianga link, labda na
Eh.
Songe tu kiswa.
Nani alimtumia link?
Hi, Mr.
sisi.
Kinjabi.
Wacheni ujinga, msitumie lecturer link.
Hi, Mr.
Shida ni
Kinjabi.
Oh my God. Sawa, let's go on with the story. Inasema
Hii pod sioni ikitembea. Hii ni kai ikiridishiwa hivi itakaa imesimama tu.
itaenda usijali, baraka wasitumie Kinjabi.
Hii haitatembea, hii haitatembea.
Wewe ushaanza
Atumtumii, atumtumii.
too late.
eh?
Azimi
Late.
Ulimtumia?
nishawaambia. Si mimi ndo nawaambia.
Mimi nilisha
Sawa basi. Aya.
si ile day.
Oh.
Oh.
The law says there's a castration law for child rapists in Madagascar has been approved.
Huh? Castration.
Castration ni kukatwa nini for men.
Kufinywa hizo mbegu.
Si kufinya, kukatwa as in you're null and void, yeah.
Oh, kufinywa in cuts.
Manze.
Unakatwa.
Ngoja, ati?
Yeah.
Na vile hadi mchaki akigongwa kiasi na kwanga uchungu.
Sasa imagine unakatwa.
Hadi boy mwingine akigongwa wewe unasikizia mzee.
Jo.
Atataka kukatwa.
Imagine.
Sijui experience hii pain.
Hiyo ni ya rapist.
Mbona nyi huwa mna feeling hiyo pain?
Child rapist that is.
Si hatujui.
Like as in like mkiona msee amepitia.
Chill.
Tuseme tu unaona ni kaa ku Bluetooth. Si pia nyinyi kuna venye period zoe na Bluetooth mko pamoja.
Yo, yeah.
Sasa si pia hiyo msee akigongwa hivyo kuna tu vile na
Kitu kaa hiyo. Si ndio, ni kitu kaa hiyo.
Unasikia tu hiyo uchungu.
Bluetooth msee.
Unasikizia, unamsikia tu huruma.
Kuna tu vile wewe unasikia msee unaona shit, hadi wewe unasikia veins zime nini?
Una feel viewed.
Una roho yako inadunda tu wazi. Inakuwaga tu hivyo msee.
Inakuwa that bad?
Yeah.
Si ndio? Sasa wewe unashtuka hapo, unashtuka umeshika zako na si wewe ndio umegongwa.
It's very sensitive. Yeah.
Hadi ukiwatch movie utashika zako na si wewe umegongwa.
Uongo.
Yetu ni moto, yetu si kama period msee.
But si uongo,
Yetu inabamba.
Hey. So like
walai.
Si sawa.
wamefanya nini Madagascar?
That's the law that has been passed.
Hiyo ni ya rapist sasa.
Ukawe ni child rapist ukishikwa unakatwa.
Kama
Si ndio inafaa hivyo.
Oh, ndo usinini.
mmesema kabauka baba wenu akienda huko anamkata mara moja.
Lakini si haitamstop from kufanya shughuli yake. Si ni tu nini
Kababa
Unakatwa.
zinatoka.
was just chilling.
Si mbegu pekee.
Sasa
The whole thing.
Eh.
Oh shit.
Kababa was just chilling.
kababa wakina Jess akienda huko day one ashakatwa.
Mbona si ama?
Usi rapist.
Guy, woye, kababa uko sawa.
Usi rapist aki.
Ni nini? Usiingilie
Kababa ni light skin.
Aki, ngoja
kababa wangu.
Ako sawa, sawa.
acha
Haya kababa
Kababa uko
tumsafishie jina.
ako sawa.
sawa.
Chill, acha tusafishie Kababa jina.
Huoni hadi kababa amenyoa. Kababa, you look good.
Lakini ni light skin, ni light skin.
Sikia, Kababa jina yake ni Joel. We call him, ni mimi na Jess pekee tunamwitanga Kababa.
Sijakataa anieni Joel. Haya
Usimchomee jina, Kababa is good.
wazi. Lakini yeye ni light skin.
Haina shida, we ni dark skin alafu.
Sasa akienda huko wanamkata mara moja.
Shit.
Hakuna story mingi sijui ati kababa is Joel, kababa nyenyenye. Yeye ni light skin. Akifika huko amekatwa na story imeisha.
Kwani watu huko si light?
Azi mimi nasema tu yeye.
Lakini imagine I prefer.
Oh, yeah.
Yeye.
Me imagine I prefer that for them.
Acheni hizo.
Yeah.
Like why would you even rape a child?
Yeah. And the reason
Lakini mama pia hu rape maboy.
Lakini you don't deserve that. Ati juu ya kurape.
Hapana, you do. Why would you rape a child?
Si afungwe kama watu wengine.
Hapana, why would you rape a child in the
Okay, unajua
Other than kutolewa organ.
first place?
So unadai atoke akuje kama amekudandia hapa.
venye Vitalis anasema,
Ni nini ananidandia na hana organ?
Zi, si wewe unawatetea wafungwe.
Wacha wafungwe, wakae like forever huko.
aya, tulia. Now the reason I brought that story. Aya, there's a guy anaitwa Ray. He's an old guy mwenye alikuwa huku Kenya. There was a time alikuwa Mombasa. Alikuwa mtu mzee mzee, alikuwa above 60. He was a pedophile, as in child rapist, si ndio?
Karibu kudedi hapo. Okay, karibu kudedi.
So kuna time alishikwa because of the rising number of cases na the number of defilements alikuwa anafanya.
Ni nini wewe?
Alikuwa anachukua watoto wadogo, madem, maboy, anatengeneza nao porn, that is.
The hell.
Alafu tena anauzia wasee. He was
Na
Naweza zipata.
selling.
Hizo ziko wapi?
kuna watu wana watch.
Nawash.
Wacha ujinga.
Na alikuwa anatumia watu.
Nimeuliza tu hizo unaweza pata wapi?
Alikuwa anauza.
Hiyo link iko.
He was selling, but then
Hiyo link iko.
Oh, hakukuwa na link. Ni ile ya
alikuwa na,
Oh.
kuuza live.
yes, so kuna si live live, as
Ah, shit.
What?
Ningejua ningekuwa huko hizo maenzi.
in kuna alikuwa na clients.
Ilikuwa enzi gani hizo?
It was, I think, back in 2015 but 2016.
Ah, nilikuwa class 5.
So unaona ungekuwa part.
Mimi ningekuwa huko ningenunua man.
Awe wacha. Tulia sasa usikize story vile kulienda.
Wazi nasikia.
Sasa unaona ameendelea hivyo, ameenda amejenga wealth na child pornography, si ndio? Amekuwa amejulikana huko Mombasa, Nyali nini ni anauzia, anachukua mademo ma street kids ama nini, anaweka kwa nyumba yake, wanakuwa wasafi, then anawatumia for that.
Kai.
So akashikwa in the end, I think, I don't know the dates exactly, but between the period 2018 to 2020. Venye ameshikwa akaenda jela, si ndio? After akiwa jela alikaa 9 months actually, then waka-appeal. Si unajua alikuwa mzee.
Eh.
Akiwa jela I think aliumizwa something, akapoteza ability ya kutembea.
Angededi. Shit.
Then akakuwa on ni kama oxygen, alikuwa anatembea na oxygen, si ndio?
Failure. Failure.
Na bado ako mzee.
Mhm.
So wakaenda waka-appeal, wakasema because of the state of his health tumwachilie. Sasa huyo judge akaitikia akasema, hey, maybe amesha reform, he's also old, ataacha hiyo mambo.
Atatea.
Boom, si mzee ameachiliwa, amehamia nini? Apartment. Sijui kama ni Milimani ama ni Kilimani, I don't know the exact place.
Amejua kutembea anaanza kudinyana.
Manze.
Sasa si ndio? Sasa amehamia apartment fulani kutumia ile do yenye alikuwa amesave up from child porn, because
Kiache ujinga Vitalis. Ehe.
We, tunasikia.
hata pesa yake haikuchukuliwa.
Haikuchukuliwa.
Ehe.
Sasa ameenda nayo, amesettle mahali, amenunua apartment. Sasa si watu wanatoka nje, wanamuita tu, walikuwa wanabeba kama Santa Claus sasa. Unajua alitolewa time ya December. Unajua tu wa Kenya na
Christmas.
Christmas.
ujinga juu ni mzungu.
Eh.
Oh, this is a good man, he's a good old man nini. Wanapenda wanamwangalia. So watu wao walikuwa wanataka kucheza kwa keja huyo mzae. So when the parents ama house help akitoka, mtu anaenda kucheza kwa, walikuwa wanamuita Uncle Ray ama Grandpa Ray. Walikuwa wanampea tu ma nicknames. Huyu mzee bado akaendelea sana na hiyo kazi yenye alikuwa anafanya.
Kafugusui.
Sasa aliendelea kudefile watoto. Sasa there's a point alifika akadefile.
Bila miguu.
Bila miguu. Si unajua watu hoi.
Sasa aje.
Asi ako na mguu moja.
Aje.
Tulia, amekalia wheelchair, anaita watu hoi.
Kwani si ile mguu moja bado iko active baba?
So anashikilia mtoi ana
What the
Anamfanyia hizo mambo.
wala acheni kufikiria
hell? Ah.
The bad thing is
hivyo.
Above the hand.
alikuwa anatumia mikono most of the time, alafu ana record. That was the bad thing. So until 5 year old alifanyia 5 year old mwingine. So yeah, the child alikuwa anacheza nje, then wakatoka wakaenda kwa huyo mzae.
5 years.
Juu alikuwa anaitikia watoto wacheze ndani, anawekea cartoon. Wakishawekea cartoon anachukua mmoja anaenda na yeye room. So hao watu wengine hawajui cha inaendelea ama anawapatia dema.
Oh my days.
So hao watu wengine wa plot wanadhani, this is a good guy, anaendelea tu vizuri, anacheza na watoto. So this girl ndo akaenda akaambia madhe, Uncle Ray aliniguza hapa na hapa na hapa. The mother was like, she was in shock. Akapigia bwana yake. Bwana yake wakaenda wakafile kesi. So ndo after umefile hiyo kesi ndo akapata under jina yake, he already had some charges that were cleared. Na hizo charges ni gani? Kutumia watoto vibaya, child pedophile.
The same same.
Si ndio alikuwa pedophile sasa. Akaenda hivyo hawakupata enough evidence ya kumfunga within the first month nini. So this couple walikuwa wanaambia the other families, okay, do this, msiache watoto wake wacheze huku, au wazazi wengine wanafikiria tu mambo yao.
Na Wakenya ni wajinga. Ni ukweli.
Lakini Wakenya wanakuanga tu hivyo, as in, they turn a blind eye wakiona ni
I know.
Yeah,
Na already walikuwa
mzungu.
true, true.
I don't know. Mnaonanga watu wakiwa so much
Kona bahati mimi ni mjaka.
So nice.
Yeah, so
pure.
So nice.
above us. Yeah.
Not all of them are nice.
Wewe umeona watu wangapi TikTok wameachana na wazungu wao?
Yeah, it's so bad.
So many.
Ha?
Wanatumiwa vibaya.
Like atia
Ha?
Tulia tupewe, tulia tupewe tea.
like hao watu si angels venye unaonanga, si
Yeah.
Venye tunakwanga tumewaperceive like from
kama tukiwa wadogo ati oh,
Kwa movies,
outside.
mzungu mzungu.
yeah.
Si hivyo siku hizi. Hao watu wamekuwa
Things have changed, times have changed. Yeah.
Times have changed, yo.
And the reason nawaambia hivi ni because most of our listeners wana transition to being young parents. Kama Vitalis,
Parents.
Ha?
ya Vitali.
kama Jess, kama Mitch hapa.
Juzi amepea kadembol.
Hey, wewe.
Eh? Tunangoja ma firstborns very soon.
Ati?
Cheki mnasema nini?
We, hizo ni nini unasema?
So mkuwe very vigilant with your kids.
Lakini mimi ni mmoja tu ajitolee.
Yeah, mkae tu rada na watu wenyu.
Kupatia mmoja deadly unanizalia.
Hakuna kitu kaa hiyo. I'd hate it if I find my child
Hadi ajitolee.
Nasema tu mmoja ajitolee, sijasema mmoja.
akininiwa aki.
Kama unadai tu mtoi, unani DM hapo kwa Pending Millionaire.
Wacha ujinga. Vitalis, Vitalis wewe.
Utachangamka.
Anakuconnect.
Vitalis wewe. Nimekuita mara ngapi? Vitalis wewe.
Kwani hapa ni Bible nini?
What the hell?
Umbwa
Anyway, that's what I'm telling you.
Ati
eh.
You need to
nimekuita mara ngapi? Kwani tuko kwa Bible?
Anyways, you need to be vigilant mkiwa na watoi. Hata pia your relatives, kwanza wewe unakuanga na shinda ukipost mtoi.
Chonjo msee.
As he grows, umchunge.
Shit.
Ona nampenda.
Na pia venye ulikuwa unasema.
Usimpeleke Nyali.
Navid, my Navid.
Ha?
Na hiyo law
Anaitwa Navid.
Oh, okay.
Navid?
Novida.
Navid.
Navid, si Novita.
Nimesema tu Novida, ile soda fulani inakwanga.
Na mimi nasema
Oh, ile ya kitambo.
Unajua Novida.
Navid.
Naijua, naikumbuka.
Sasa mmetoa jina ya huyu msee ikakuwa Novida.
Ilikuwa vibe.
Azi ati anaitwa?
Acheni ujinga. Jina ya huyu kijana ni Navid.
Lakini
Big up Navid.
Zachary Navid.
si Novida inakuwa ina bamba.
Big up Navid. Hata sikia lakini 5 years to
Si Novida we na bamba buda.
Yeah.
come atajua naongelelewa.
Navid ile ya green, silikuwa ya green.
Bana Novida, kwanza kuna ile fulani ya pineapple.
Acheni ujinga.
Wow.
Yo, Novida ilikuwa inashika.
Hiyo soda ni tamu.
Acheni ujinga my guys.
Nilikuwa naipenda.
Ati huyo mtu anaitwa nani?
Hakuna.
Novida.
Anaitwa Zachary.
Novida.
Anaitwa Zachary.
Big up to him.
Big up to Zachary.
Yes.
Yeah.
Zachary no?
Zachary Navid.
No.
Zachary Navid. Acheni ujinga.
Sinienda amesema solo. Si hatujabonga.
Yeah.
Zachary Navid. I love you baby.
Yeah. Bado tukiongelea watoto,
Ati baby.
See, 'cause he's my baby.
Si ni mtoi buda.
Si ni mtoi.
Oh.
huwa anajua tu baby mmoja.
Bana.
Hebu tupie story
Huyo baby
Nilikuwa kwa simu
yake sasa.
wake.
haki, sikuwa hadi na nini, sikuwa
Yeah. By the way,
Baby,
hadi nasikiza.
kuna nileka nini pale Instagram akasema utuambie kuhusu your man.
baby, baby.
Ati?
Mimi ndio Haman. Ni nini mnashinda mkiuliza?
Aki, ni nini? Mbona watu wako hivyo wanataka kunijua?
Si ni watu wa Insta. Ni watu wa Insta.
Like what the hell?
Set the record straight.
Waku
Mimi ndio final, final say, mimi ndio Haman.
Ndo huyu mtu wangu hapa.
wadi utaku hii.
Ndo huyu mtu wangu hapa.
Mi ndio mtu wake sasa.
Shit. Sawa huwa mnarab nini saa ngapi?
Yeah. We are scissors.
By the way, amesema hiyo story. Nilikuwa nasikiza podcast ya 97 podcast. Awase kina Dante, Trevor nani? Huyu mwingine sijuangi ule wa Rasta, sijuangi jina yake.
Aha. Yeah.
Monte. Sasa nilikuwa nasikia podcast yao, alafu tena nilikuwa na point nilikuwa naongelelea wasi wa LGBTQ. Sa hii kitu ilini hit juu mi sipendi mi wewe.
Jueni LBG. Oh, pole.
Shit.
Ilikuhit?
Ilini hit juu mi sipendangi LGBTQ, especially gays. Lesbians tunaweza understand. Gays nayo ngori.
Hakuna difference mzee.
Kuna difference say.
How would you,
Hey,
Aje sasa.
Pato, let me use chill, chill, chill.
utembea na diaper in the name of
You guys have seen this guy who's like Masai.
Aha. Yeah.
We were walking in town with you guys, Moi Avenue, time fulani. Tukaona huyo Masai.
Yeah.
Huyo mwenye anakuwa dem, sijui anajitanga aje.
Anajita so something.
Kenyatta Avenue.
Au Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Kenyatta Avenue.
Mademu wajui Nairobi.
Ujui tao.
Guy akishuali,
Ujui tao.
Aya, hapo Kenyatta
Umbwa wewe.
sutulie
Bora
Avenue.
tu.
Haya hapo Kenyatta Avenue.
umeelewa. Hapo Kenyatta Avenue, hapo Bank of India, hapo hivyo mbele kwa statue, akimodel. Hiyo ni nini?
Si modeling.
Huyo ni nani?
We, wanaume kumodel ni sawa. I am a model.
Like, no, for you it's okay. Pato, for you it's okay. We know you model and it's okay. But huyu, like she's he, she, he,
They wanaitwa they.
Yeah, they
or they. They is gay. And then they is tall.
Ah?
Why is they tall?
Tall, dark and handsome.
Ha?
Why is they having long braids?
Umza anajisikia kweli.
Hakusoma ngoso. Mwalimu wa English, you failed.
Umza anajisikia kweli.
No, you know mmeniambia wanaitwa they.
Okay.
So
Wanaitwa they.
But uja construct your
tunawatumia na pronouns zao.
Lakini hiyo sentence vile unaisema
sentence.
Like, si ukicreate sentence lazima uanze na pronoun. Sasa mimi sijui jina yake.
Okay. Yeah.
I don't know. I respect whoever he she is, but Kenya 197 podcast walikuwa wanasema ni ati if you are gay si lazima tujue.
tuseme tu mse mrefu.
We fanya vitu zako by the way.
Yeah.
Because sijui alikuwa anasema sijui there was this nini, I don't know, cabinet ama minister of something, alafu tena kwa caption akaandika the first gay minister of something. It's okay. So unataka kuwa minister, si ni sawa? Mbona uongezee part ya gay?
umeipata.
Minister of gay.
Wa wapi, wa Kenya? Ama?
Hapana,
Anda ikuwa minister of
Oh.
a different
gay ama mnasema nini?
a minister of something, something in a different country though.
Oh.
So sikumbuki hiyo country, but walikuwa nasema like mbona aitwe nini, mbona yake hapo hivyo chini ati the first gay minister sijui of what in this country. It's okay. So ulikuwa unataka kuwa minister, sawa, we ni minister, mbona uongezee gay?
Yeah.
We are not interested.
Undai kulia nini?
In short, Mitch hapendi story na gayism
Hatutaki kujua kama mna niningi. Yeah, truly.
But you're okay with lesbianism.
at all, at all. But it's okay.
Why so?
Cause wanakaa vizuri by the way.
Hii sasa ndio inaitwa kuchanganikiwa.
Maybe kuna wanaume pia
Okay then.
Haya sa
wanaona maybe gays wanakaa vizuri ama je mabo?
Sindio? But it's
I come in peace, I come in peace.
big up Mavo.
Mavo kwa
He's our producer.
Sawa, pole, pole,
pole pole
He's our set
pole
Mavo.
Mavo ni
Mavo.
director.
producer siku zote.
Our set director. And he does not conform to that.
Hey, Mavo ameshtuka.
Hivyo ndio vile Mavo atakutoa hapa wewe.
Haya, Mitch
Haezi. Mavo, uta edit out?
anapenda lesbian na hapendi gay.
Usi edit.
Yeah.
Siwapendi. I'm not against them. Cause Okay, I might be against them.
Huh?
You are.
I might be, but I'm not fully lesbians.
Nini?
Anyways, that's a personal choice. Those are not the views of our Worst Friends podcast. That is Mitch's view about LGBTQ.
Okay, what are your views? What are your views? Because mimi yangu views yangu ni ati mi nachukia gays na roho yangu yote.
Me personally, as long as you're happy, you're happy.
I only have one gay friend.
Yeah.
Eh, si ndio?
Na huyo ni kwa sababu tu we click. Na mi sikuwa
We say
Unajua, at times na feelingi like hufai kujudge wase.
najua alikuwa gay.
Ndo mtu akwe, I have a lesbian friend.
whatever floats your boat.
How?
Ngoja, sikiza wewe.
Tulia. Tea time.
Tutulie tu.
Tea time, tea time,
Haya, acha nikusikize.
So, like, I have a lesbian friend.
tea time.
Na huyu dem, ndo akuwe mali yako sahii, like, ilibidi nimwongeleshe nimuulize. Aliniambia she just hates men. Like, kabisa kabisa. Cause
Walimfanyia nini?
Ajui mijiledi.
Maisha yake inabamba.
ali experience rape akiwa mdogo.
Maisha yake inabamba.
Uniambie mtu kama huyu amerepiwa akiwa mdogo, kama
Shit.
Ataweza mta mimi siwezi.
ataangalia mwanaume in the same way.
Yeah, that's PTSD manze.
Hawezi. Hawezi.
Mi siwezi.
That's why aliona tu, mi napenda madem. Siwezi kaa hivi.
Na pia that's the same way unaweza sema kuna gay, a man mwenye alidefiliwa na madhe akiwa mdogo.
Sodomiziwa.
That's why he chose to be gay.
Na uongo na venye mnatafuta wa mama.
Zi, sasa akiwa mdogo.
Uongo.
Anasema akiwa mtoi.
Sisi ni wazee.
Udema IQ yake inatoshana ya ng'ombe nini?
Tulia.
Kai, tulia.
Wewe, we.
Dema si Kiswahili ba.
Yeah. So you see,
Wamesema akiwa mtoi. Akiwa sasa mtoi atatafuta mama.
Hey.
Tulia basi, tulia, hold on.
lakini mtu mwenye anahatingi gays na passion ni Museveni.
Hey, for sure.
Bana kwanza mimi
Walai.
Uliona hiyo? Ni wewe ulinitumia, Vitalis
Guy, Museveni
ndio upost hizo shit.
ulinitumia hiyo video.
Kitu yote negative mi huwa na support. Hata ikuwe mbaya aje.
Hey, lakini Museveni hapo alikuwa ameitoa na roho.
Man,
What?
Guy yake anawachukia.
big up Museveni.
Ha?
Wewe naye, I'm sure uko hivyo hakubali hiyo shit ama mtu akimkaribia.
Yuko na bango ya Uganda.
Niko na bango ya Uganda zitakataa.
Amekuwa president tangu 1960s.
But anyway, I wouldn't judge because tumefika a world yenye kila msee ako na opinion yake
Anakuwa amewakalia.
Yeah.
vile unataka kuwa and all that type of thing. So if you feel like being gay, just be gay.
Dunia inaisha.
Usitulete panua.
Panua your ass.
Yes, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah.
Vaa diaper, vaa diaper.
Kenya amesema.
Yes.
Lakini mi nachukia karibu kila kitu.
Yeah.
Hadi nachukia hao hii cast.
Kai.
Kama kwanza mi nakwanga hii podcast juu ya Pato. Natakanga kusupport hii dream yake ya kuwa podcaster.
Na sisi
Acha tu nisiwapime. Mi ni join hii podcast juu kijana niambia ndai kwa podcaster na ana mtu wa kumpigia, mtu wa kujoin.
Kupiga story.
mbona unakuwa real?
Sa mi nakwanga na story. Ndio maana mi ni rafiki yake.
Mbona unakuwa real?
Tukapiga collab.
Sa mi niko hii podcast juu namsupport.
Na sisi tunalai wapi kwa hii place? Mimi na Jess.
Sinyi pia mko podcast ama?
As in like in your life, where we standing?
Eh?
Classmates.
Kwani siwe ni Mitch na huyu ni Jess? Kwani mnadai aje?
Wa?
Oh, mi niko hii podcast juu na support dream ya Pato hapa ya kwa podcaster.
Wa?
Walai, walai.
Na huwa na support kwa kila kitu na nachukia gay.
Yeah.
Kwanza mabuda. Kadi msaki kunia mafingumu ni uchungu hivyo.
Lakini anyway.
Sasa mse huu.
Pato next. Pato next. Zi.
Ah, usianze.
Haikuwa ingia depth hivyo. Pato next.
Watu endelea.
Haikuwa ingia depth hivyo.
Hai.
Okay.
In short, live your life.
Hebu imagine nikiingia ikitoka
Ah, Vitali.
Zi.
siku moja bigi.
Cheki, cheki, cheki. Yo, yo.
What?
Pato next.
Okay, that reminds me back in high school.
Wachana yeye huyu.
I nigga.
Pale Kitale Boys, eh. Kama ungekuwa gay ungeshikwa, ungekuwa unapigwa. So kulikuwa na boy fulani, tulikuwa the same dorm. So boys alikuwa form 2 nikiwa form 1. Alikuwa lala chini ya like my mentor, masa mwenye alikuwa bishti yangu kabisa. Si ati mentor kwa vitu zingine, mentor kwa journalism nini nini. Alikuwa tu in charge of nini ma club. So tulikuwa tunashinda pamoja.
Like kitu ka school father sasa.
Kitu kaa hiyo. Sasa mimi nilikuwa tuna medi hapo, tunapika maindomi nini, tunapiga story. Sasa nilikuwa nashangaa huyu jamaa anakuanga hapa juu anaendanga wapi? Juu masaa ya saa 10 hayuko shule.
Umuoni.
Masaa ya jioni anakujanga dom kitu saa 6 hiyo masaa.
Ako. Hey!
So this happened for like your first term, second term.
Tulia.
Sasa ni second term tukiwa tuko saizi tuko form 1 bado. Kidogo kidogo tuka like it was a random tu Monday, tuko hapa kwa assembly nini nini, tukasikia jina huyu kijana imeitwa. Prince amemweka hapa parade mbele ya shule. Anaanza kutuuliza, how many of you know this boy?
Watu tunamjua, watu wa daro yake. Alikuwa msee tu na wasee, anajuana na wasee.
Waswadaro yake wanamjua, we mjui.
Wewe tunamjua, unajua. Sasa si wengine tumemedi tu tunangoja nini kusikia nini nini inaendelea.
Rada ni gani?
Jorinzi alikuwa na hizo stra za kushame watu mbele ya assembly.
Mm-hmm.
So huyu boy alikuwa ametoka like from a rich background. As in kwao alikuwa mado. Sitaki kusema jina yake juu maybe bado anasikiliza pod ama somebody anamjua atamtumia pod.
Maybe he listens, eh. Mm.
But namkumbuka tu. Okay, naitwa tuendelee.
What the hell?
Akina
But wengi.
Bas, bas.
wamesema huko useme jina.
Azi.
Story inaendelea bila kusema DV.
Persona X.
Kwani mzee hukuona Kanye akisema ati hata sema Dr. Mgani alimtibu akampea mgonjwa na baada akasema is a Jew doctor. Sasa ndio hiyo nimeona hapa.
Anyway, okay, Persona X akaparediwa hapo.
Persona X. Ehe.
First thing about huyu boy, alikuwa mchafu mchafu hivi.
Persona X.
As in alikuwa tu
Huyo kijana gay.
so before tujue alikuwa gay.
Yeah. Wanakaa chafu tu wote.
Yeah, so ndo sasa tukaambiwa mali. Sasa Rinzi akasema, do you know how many of you know where he was the last night? Watu hawajui.
Sasa nyinyi mtajua aje?
So wasema asi alikuwa dom. Watu wanashout tu dom dom. So watu wanasema tu jinga yao juu ni high school. Ndo sasa Rinzi akasema alimpata wapi. Si niliwaambia ile story fulani ya mapoko.
Eh.
Sasa huyu boy badala ya kwenda kutafuta poko, enda alikuwa anaenda kupanuliwa.
Alikuwa anaenda kutafuta guys.
Na Prince alimpata wapi?
Shit.
Alionekana huko hivyo.
Zi Prince alikuwa anafanya nini huko?
Ati Prince
By the way,
It was like a call made to school.
Oh, au masnitch.
Sasa ndo akaenda akashikwa na masanse na akaletwa dom jioni. Watu hawakujua cause alikuja very late.
Sheesh.
So huyu boy ilikuwa mazoea. He was alikuwa as in tangu form 1 ali confess kudefailiwa na msee wa shule. Alafu huyo mjamaa si hiyo time hata sikuwa nimeingia shule. Sasa huyo boy akamaliza form 4 akaenda. So huyo boy alibaki akiwa gay.
Hiyo sasa ilimbamba.
Sasa yeye akabaki akiwa gay. So naona kuniniwa.
Hiyo sasa
Yeah.
Kwa shule za madem basi ilikuwa different.
Yeah.
Shule za madem sidhani kai inakuanga fun.
Mm-hmm.
Ilikuwa fun.
Hiyo shule ya maboy kila mtu ni mkule, kuna kwa na kila
Shule ya boy kunakuanga na story. Jo kila
Jesse
character.
aina.
won't talk.
mi siongei juu mimi hii shule yenye nilikuwa,
Huyo boy.
Yetu nayo ilikuwa na wanaume. Hiyo nayo sitakataa.
Huyo boy alikulanga G hiyo day. Mzee wake alikuja akateta akasema atasiu shule sijui for shaming the child.
kila shule imekuwa
Wakaendanga hivyo. Lakini walikuwa maganji.
Sasa mzee
Sijui ndio aliendanga wapi.
alienda kupea mzee wake. Kadi mzee alimtetea.
Zi.
Aki ya nani? Aki ya nani? Guy. Anyway, what we are trying to say is that guy, me, we kaa tu vile unajua.
Jameni. Mm-hmm.
We.
Hadi mi high school nilikuwa na mabeshte gay.
Yeah. Na huwezi jua.
So ulikuwa
Sa
Sometimes wanajifanyanga tu
unakatiwa?
na venye wewe ni mrude, ulikuwa
zi sikia, si
Bana.
unawaambia tu
tulia, hawajifanyangi kama game mkiwa pamoja. As in, he's
Oh, mna act mabro
wala walikuwa
a guy.
tu.
wanajifanya bro.
Awe na shule.
Msee wewe unasema nini?
Wa shule tu wako wanajifanya.
Hadi Western kulikuwa na gay.
Wallahi.
Walikuwa najua.
Si kusoma Western.
Oh, pole.
Msee.
Anakuanika.
Bana Western. Mi nilisoma Nyanza buda.
Wewe si Mluya.
Si bado ni the same.
Aya, hebu
Like Western na
Zi
tuambie kuhusu hao manini wa shule yenu.
Nyanza ni the same.
Western ni Waluya na mi ni Mjaka.
Oh, sawa.
Aya, hebu ati wa shule yenu.
Pole, pole. My apologies.
Mi wale mabeshte wangu gay wa high school sijui hadi kama walidedi, lakini hadi
Mhm.
Kai.
naomba tu mdedi hadi.
Kai. Kai.
Lakini
Sasa nakwambia obviously hakuwa mabeshte na wao.
Aki ya nani?
lakini nilikuwa na kadi na mwingine daro ya subject fulani.
Mlikuwa mnakanisha pamoja?
Hadi sikuwahi muongelesha tangu tulidrop subject
Form
Form 2.
tukiwa form 2.
2. Eh.
Sikuwahi muongelesha. Na nakuja nakaa hapo na yeye. Hadi ile kumwangalia hivi. Nilikuwa namwangalia lakini ananiangalia na hatuongei.
Mhm.
Sasa nitamwambia nini?
Hi.
I have this big. Bend over.
Buddha.
Lakini kuna mmoja mwenye alini DM after tumemaliza form 4.
We.
Walai.
Sijui hadi na hata reply hiyo DM.
Aha.
Haukuwahi reply.
Ulienda aje?
Nikaa tu tumetu mzazi wake, tumemsee.
Mhm.
Mzazi wake tumemsee niibie simu. Waonekana anaweza reply hiyo DM. Alafu anirudishie simu yangu.
Sasa ndio akiwa anakushoaje?
Ati hi Vitalis, ati it's been too long.
What's long?
Hey!
Nadai nini?
Mi nikashangaa tu kwanza.
Pause.
Nikaambia what the fuck.
Pause. What's long?
Nikaonyesha tu bro yangu, nikamwambia, buda hebu cheki. Ati, no, akaangalia DP. Ati no ni dem ama boy. Boy.
I wonder.
Hadi hatukubonga. Unajua yeye pia akaona, huyo ni boy ama dem. Nikasema boy.
Mm-hmm.
Akaclick.
Yeah.
Mi pia nakuwa tu na roho chafu. Mi pia nikarudi tu back.
Kwa click.
Heri hata ni reply tu DM ya msee anaudhi.
Mm-hmm.
Jaribu uone, jaribu uone.
Kama Mitch.
Shit.
Kama Mitch.
Na kudhingi.
Shit.
Hata sasa unaniudhi.
Anyways.
Uko na ngapi tumalize hii beef?
Anyways. Usijali, Mitch.
Niko na 100 bob.
Usijali.
60 ni ya fare, 40 shillings ni ya kukula. Unataka ngapi?
Sawa, Leonard Musula.
Land of Mitch.
Shit. Sawa, ni sawa tu.
Anyways, let's go on that point. Let's go to the next topic. So, mmesikiza Ye's album. Mliambiwa ni moto, si ndio?
Hawakusikia wawili, hawakusikia obvious.
Hamkusikiza. Anyways, if you are a listener na ulisikiza
Alizirusha kwa simu yangu, zilikuwa zinaplay hata kama sielewi.
Si kurusha kwa simu yako, uliload peke yako.
Niliload moja zikanini zote. So inabidingi tu nisikize.
Mi sikurushiwa.
Kana osha vyombo.
So I'm okay.
Iko hivi, acha nijiexplain.
Mi hakunitumia.
Nilituma kwa group ya podcast.
Ilikuwa kwa group.
Oh, sikusikia.
Sasa nilikuwa nimetumia huyu kijana, singemtumia kwa DM, hatuwezi ongea kwa DM.
Hatuongeangi DM then.
So unamrushia tu kwa DM
Azi haiwezi.
No.
unamwambia we sikiza hizo ngoma bro, chonjo.
Azi,
Hatuongeangi DM.
Tiwezi.
haiwezi.
Sasa hata mwongeleshani DM?
Hapana.
Tunaongeleshananga lakini kani kitu ya maana.
Oh.
Oh, so Kanye si kitu ya maana.
Sasa kitu
Wewe tulia, acha tulieni tuendelee.
azi, wewe si utulie. Ndio maana una mtu mzee.
Niko na mtu.
Ako naye. Sasa
Ay, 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 ay,
Tuambie.
ungeniambia mimi.
ay, ay. He.
Ha?
Asa endelea.
Nikaa aliendea watu hawajaiva.
Jo.
Kai.
Sasa nilirusha kwa group ya, kwa DM ya group.
Blind. The blind.
Sasa ilikuwa uload. Obvious pato aliload.
Hii sikuload.
Sasa kuna hii kelele ingine hapa nasikia iliload ikemjazia simu. Alafu kuna
Kuna anatumia simu gani hiyo inajaa na ngoma 5, 10?
mi sijui ati alisema ati
Haikujaa msee.
Nimesema inakujazia simu.
zinampigia kelele.
Samsung, my G.
Okay, sawa.
Which G?
My G. Si wewe, si wewe.
Sijasema mimi, nimesema which G.
My G.
We ni G wake buda.
Ah, wapi bro?
Haji.
Oh.
G wako ndio huyo
Anakana,
Naruka.
huko umekaa na yeye.
anakana.
Jenny Mitch.
Zi, Mitch kuna difference.
Yo, ngoja, what?
Mitch ni mtu wangu.
Yes,
Si
Ndio mtu
mi ni mtu
G.
wako unashinda umetetea hivyo
wake.
G ni tu mtu tu.
vyote.
Mkate.
Wasichukulie vibaya. Nikisema mtu wake imaanisha ati mi na mtu wake, like mtu wake.
Si tunajua msee, hatuna ikiuka yako.
Let's go on with the topic. So what I was about to tell you was that okay, niko na swali kwanza.
What?
Mtoto wako akidai kuwa artist, will you allow that?
Ati
As in nakwambia yadai masomo, ataka tu kuimba.
mi nitaallow msee. Mi hadi sijali.
Mitch,
Mi nitaallow ski.
Jessica, ama udai mtoi?
Naweza allow.
Ntalao.
Gay nigga.
Anyways, hapa ni Gen Z parents wataallow wote.
Mi nitaallow hadi
Mi nitaallow as long as wimbo yake ikue kama ya Kinoti, sawa, alalao.
The reason
mimi hata uimbe kuhusu kuua sijui nani, mi nitaallow.
atakuwa.
Kuwa shwali.
Mi hata uimbe kuhusu hadi uite watu beach useme nini, mi sijali.
Hapana, hapana. Hapana. Akuwe na talent ya kuimba, akuwe na
Hadi ukimficha bado atasikiza either way.
Unajua mi ko wazi ongea
towel. Talent ya kuchill. Akuwe na talent ya kuimba, akuwe anaimba songs kama za kina Kinoti, Ethan, Brandy Maina, au I say
kama klinchi
Utashtuka, utazaa gangster.
na klinchi
big up Lord Clinchy.
Anyways, the reason I asked this ni because I saw a post ilikuwa inasema Northwest mtoto wa Kanye, najua mjui.
Oh, tunamjua.
Tunajua fala hii.
Ah, uongo,
Sasa nani ajui Northwest?
Nani ajui Northwest?
mnaka amjui Northwest.
Ah.
hamjui bwana.
She becomes one of the youngest artists to chart on Billboard's Hot 100 with her single.
Anaimbanga.
Yeah. Si ndio nakuuliza.
Hiyo singo inaitwa aje?
Inaitwa sema.
Hiyo singo inaitwa aje?
Sasa tunajua itusaidie na
Si mnajua Northwest.
Lakini
Wamesema
Yeah.
hatujui wimbo zake.
Northwest.
najua tu venye anakaa
Okay,
Sawa.
na venye huwa anavaa poa.
inaitwa Talking. And then msikize. It's
Anaimbanga.
Aliimba hiyo ngoma moja, si ati anaimbanga.
Oh.
Yeah, that's why I was asking kama nyinyi mnaweza allow watoto wenyu wakuwe maartist. And ukisikia imekuwa ya Billboard Hot 100, this is where akina Chris Brown ukuwa, akina Rick Ross, akina Ayra Starr wanakuanga kwa this place. So you know,
Damn.
Mali Kinoti hajafika bado.
she's already making money at that age.
Kinoti anafika.
Mali Brandy Maina hajafika bado.
No. Brandy Maina sings amapiano songs na ni vibe Brandy Maina.
Sutulie.
Nitamtumia hii link.
Brandy Maina
Kinoti, I love you so very much. Mimi unaniimbianga wimbo zenye nina I relate to. I relate to. Na nitamtumia.
Na pia niliona Northwest ameweka grills at that young age.
Ameweka grills.
Kwa meno.
Yeah.
Huyu mtoto ako how many, ako ati ako how
Walai.
Sijui.
many old?
Na bado hajamaliza hadi kung'oa meno.
Ako
I wonder.
Tulia, huwa anasema
how old?
Ashamaliza.
nini?
Hajamaliza. Kwani ako miaka ngapi?
Ni mtu mkubwa ako anaingia karibu teenage.
No, that's ako how old?
I don't know, yeah.
Walai.
Tumesema how many old?
Ati sikuwa niseme, nilikuwa ni Nilikuwa ni hint out, sikuwa nimesema.
Aha. Okay. Tushaku.
She's going to teenage.
Yeah, I guess so.
Na ashaeka grills. Na niko hapa.
Mzee wake ni ye, that tells you everything.
Bado mnalipa concert yake?
Watu wako na pesa msee.
Mi nitalipa msee.
Watu wako na pesa.
Mzee
Vitalis.
Mi nimejipanga.
ashaanza kuchanga.
Wewe unasema unajieka na mimi.
Dola ishateremka.
Ya Kinoti hata endangi.
Nitakuongezea.
Unajieka na mimi.
Nitakuongezea thao. Nitakuongezea thao.
Hata kwenda ya Kinoti.
Thao.
Thao, utaniongezea thao.
Thao. Tha.
Lakini hadi thao itanisaidia. Unajua tukienda concert kaya Kanye, drink itakuwa Coca-Cola mtauziwa ka 1500 hapo.
Nitakuongezea tu. Unakunywa aje Coca-Cola?
Yo, na ni ile akan pekee.
Wewe unataka tukukunywe.
Hata wakunywa.
Oh, hadi kaa ni kunywi saa hii.
Jo. Maybe atakuwa ameiva by December.
Cheki. Si hadi mtu ambie msee
Na hii jua.
Unaona by December make sure
hizi vitu nyuma ya
Na hii jua ikiendelea,
umeiva.
tent.
anaweza kuwa ameiva by December.
Aki mtu asemangi hivyo vizuri. As in hivyo yenye umesema.
Lia. Lakini by December make sure umeiva manze. Nione kama tunaweza enda na wewe.
Si nimeiva.
Azi bado. Work hard.
We.
Pull up your socks.
Tia bidii kwa kaa wasichana wenzako.
Moving on swiftly.
Okay. Swiftly, swiftly hatuna haraka.
Swiftly tena.
Moving on swiftly.
Yeah, talking about albums, there was a Taylor Swift anatoa. Oh, talking about Swift, Taylor Swift anatoa album this coming March. And there's a theory behind it that every time anatoa
Nani anasikizanga Taylor Swift?
Where I do.
album
Ana chat.
She has very nice songs.
Taylor Swift.
in a chat, lakini there's something behind it.
Yeah.
Kuna a member of the royal family anakufa a week before ama the week after hiyo album.
Kwani yeye ni devil?
Si ndio? Si nilikuwa naambia last time did you check
I thought hizo
Haya.
the clip?
vitu zilikuwa tu scam tukiwa wadogo.
It's not a scam. Ukiangalia her first album 1989, sijui 1989, yeah.
Taylor Swift anakuwa devil?
Ilitokea sijui some years ago. The week before somebody died.
I made that bitch famous.
Somebody from the royal family. The second time ametoa the second album, mtu mwingine akadedi.
I made that bitch famous.
So watu wana predict hii siliona nani huu prince fulani amediagnosewa na cancer.
Oh, mwenye
So by the time maybe
Sai ni king sahi. King Charles.
King Charles.
King Charles ame nini na cancer.
Ni King Charles kweli?
Konda ni King Mitch.
Shit. As in, ungesema tu.
Naomba nijiondoe kidogo.
Mama njiona
Ungesema.
No,
kidogo tu.
Kidogo tu.
Enough is enough. Enough is enough.
okay, it's King Charles, Mitch. It's King Charles. Don't worry.
Thank you, Pato. Thank you.
So watu wana predict, but I'm not sure. I'm not implicating anything. But watu wanasema
Ile imebamba.
But sasa wana predict King Charles ata nini?
the time anyata drop hii album inakuja March, somebody from the royal family ata dedi nayo.
Ishindwe.
Akishindwa.
As in,
Haitashindwa.
Haiwezi shindwa.
Swift unajua venye ako na following msee.
Kaa imeandikwa udedi utadedi. Kaa wewe mwenye atadedi tuseme tu sahi,
but si Swift anakuanga mzuri. Like
Si mzuri.
rest in peace.
according to vile mimi namuonanga.
Sai kuna nini ngoma fulani ametoa, kuna concert alifanya akisema being a witch is nice, some kitu kaa hiyo. Go and just check the whole performance. If you follow on international music, unge
Illuminati.
Bado
watch your concert.
Unaambia Kinoti, aende follow
siamini hizo shit.
Okay.
international.
Just go and do that, please.
Nitasikiza. Niliambiwa nisikizange trap.
Because at the beginning of the performance inaanza like any normal show, nini nini nini.
Taylor ni wa trap.
Then
Nashangaa.
As in hizo songs international.
Taylor si wa trap. Oh, okay, sawa.
Like hizo zenye mna
Sawa Kinoti.
Usiziite trap lakini.
like
Sawa Kinoti.
nani aziza trap siku hizi?
R&B and trap basi R&B.
Ni sawa Brandi Maina bas. Brandi Maina bas.
Ni vile siwezi sema.
Okay, at the beginning of that performance, hiyo concert yenye ilikuwa anaongelea mambo ya kuwa witch, being a witch is nice. Sasa hiyo concert ilikuwa na watoi wengi. As you know her influence, and the reason alikuwa anasema hivi, it's because if you can control kids, you can control the future.
Yeah, true.
Hiyo ndo tagline aliweka kwa hiyo concert. And you know ilianza tu kama normal concert venye mademu furahi, ma Swifties wameenda kubanju, but inaenda tu ikichange, aura ina change. Kuna time hadi kuna nyoka ilitokea nyuma yake, big nini, akachange outfit ikakuwa black.
Manyoka.
Kukuwa na just be woke, niliwaambia.
Hapo kwa nyoka.
Eh?
Oh,
Nasema
Mkuwe tu crazy.
haupendi nyoka?
Kai, na venye napenda Swift.
hapo kwa nyoka madem ni nyoks.
Imagine sikuwa najua all that.
Just go and check out. It's happening and it's crazy.
Madem ni manyoks.
Angalia.
Nyoks na nyoka ziendanishani.
Madem ni manyoks. Basi nyinyi ni mapanya basi.
Nikamwambia mimi ni mori.
Lakini hapo kwa Taylor Swift mimi naona tu Kanye ndiye alifanya Taylor akakuwa famous.
Ni mori.
Ama nana
Si uongo.
Aje?
disagree.
Yeah.
Explain.
It's true.
Taylor Swift akiwa 17 alishinda VMA. Najua hujui hiyo ni nini. Alishinda VMA, si ndio, akiwa 17. Sa Kanye aka interrupt.
Atuambie.
Sa unajua si mtu anapewa award alafu anatoa speech.
Yes.
Sa Taylor alipewa award, alafu Kanye aka interrupt akasema Beyonce ndiye ametoa video kali kuliko ya Taylor Swift.
Manze.
Alafu sa unajua sa hiyo na Taylor Swift alikuwa 17, alikuwa fan wa Kanye. Sa anamuuliza ati wewe bado ni fan wa Kanye, ati I don't know, he's Kanye West.
Sasa alafu Kanye akatoa album ngoma fulani moto inaitwa Famous. Line ya kwanza tu ngoma ni kali, ni kali.
Yeah.
Unasema hadi venye hata amwende tu msikie Famous ya Kanye West.
You will see what we are talking about.
Manze.
Yeah.
Actually, his album is good. Nimesikia one song
Nani?
Gani,
only.
Gani?
gani, gani.
Tuambie Carnival.
Yenye
Haiwezi mbamba.
kuna place fulani na sijui go, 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 go.
Si ndo Carnival.
Hiyo ni Carnival. Hiyo ni Carnival.
Oh, I don't know the name.
Enye kona Playboi Carti na TY Dolla Sign.
I don't know the name, but your song ni kali. I like it already.
Hiyo song ni kali.
I like it already.
But umeona challenge yake TikTok? Ni mad. Ebu si ndio?
Iko na challenge already? Ndio nicheki.
Walishatoa hiyo challenge ni ngori. It's like wase wamekaa kwa kitrailer hii ya malori.
Lakini ndo ufanye hiyo challenge la ukuwe na mbogi na nyote mvae black yenye hadi sa
Si ndio? Yeah.
Yenye hata tumefunikwa.
hiyo si challenge ya kudansi, hiyo zako za ovyo ovyo.
Guy.
Na msiogope kuambia mko madevo juu watu wanasema ni kaa cultism. Unaona tu mbogi.
Mi
Go go go.
unajua mi sijali juu hadi
So tutafanya na wewe.
nasikianga mtu kaa St John,
Mbogi.
Si ndio, si watu wanne.
na St John anasemanga kitu kaa not a cult nini, saa zingine anasema cult forever.
Mbogi si watu wanne msee. Mbogi ni mbogi.
Sasa huwezi jua St John ako wapi, lakini mi bado ni fan.
You never know. Yeah.
Ukiona mi ni devil worshipper,
As in, nimesikia hizo vitu kutoka nikuwe mdogo hadi siku hizi siaminingi.
Yeah. Yeah, kuna zingine zenye huwezi amini, but
Kuna vitu zingine
Siwezi.
kuna zingine there is enough evidence.
zenye, but there are others that, yeah, there are others that
Mazoea.
It's too compelling.
are real.
The evidence is too compelling.
Compelling tena.
Kuna zenye zinakanga tu real.
Ni mingi sana kubishana na hiyo evidence.
Compelling.
Mika Playboi Carti manze.
Umesema iko too compelling.
Mika Playboi Carti, wewe naye sitaisikiza wimbo zake.
Tulia, tulia.
Nani?
Playboi Carti ako kwa Carnival.
We.
Hata kama huyo msee anakwanga
Go, go, go. Kwanza ile yake kuwa ngori.
She ran
tu. Sasa ona
I mean,
She ran a dick like a carnival.
wamesha agree.
kwani unataka tufanye nini?
Lakini hiyo line ni kali.
Sijakataa line yake yuko fire. Yuko fire.
Hiyo ngoma ni kali.
Yeah.
Anyway, moving on swiftly.
Kinori.
Moving on swiftly.
Lakini unajua naweza tumia hawa se huu msee ngoma ya Playboi Carti yenye hadi atasema hii ngoma naye ni kali. Lakini sasa unajua yeye amesikia zile za
Yeah.
hizo hizo akisikia hizo za saa hii
Yeah.
Yeah.
hazitambamba.
Z, nimeona like visuals hadi za Playboi Carti and actually
Yeah. Put him on the news.
Hazitakubamba hadi visuals zenyewe hazitakubamba.
for me hainifurahishi.
Hata mwambie hata kuna ile concert.
Vile anakaa vampire nini hizo shit. Exactly, si ndo nasema?
Unakumbuka ile concert ile watoto wake kwa nini kwa cage juu ali release album before awaambie.
Why?
Si ndio?
Hiyo haiwezi kubamba, but
Watu wake ni Destroy Lonely na Ken Carson ka ujui.
yeah, he has a nini.
Hawa wase ni maji.
Thanks for identifying me.
Yeah.
Thanks for notifying me.
Unasikianga G.
Sawa, haina shida. Ni maji sawa, siwajui.
Lakini aje.
Maji kwenye club hiyo ndo najua.
Wow,
Ako chini.
Ai.
guy.
Hey. This time hadi umerostiwa na Pat.
Haki ya Mungu. It's serious.
Toka kwa Pat na kuwa we.
Next week siko, mnipate kwenye maskanini ya kuku.
Ha?
Mnipate kwenye maskanini ya kuku.
Women.
Hiyo ni nini tena?
Anyways, guys,
Si Abel mtu anasemanga hivyo.
naona tushapiga 1 hour hivi, so let's come back to our story.
U. U.
Okay, podcast episode imepiga 1 hour.
U.
Yeah.
Kai.
Mi siwezi piga wana, itaumia vibaya sana.
Sawa.
Ah! We.
Ay, jameni.
Applause. Hey, hey. Buda.
G.
We?
Ai.
Anyways,
Sawa, we are sorry. We are very sorry.
Wazi wazi.
let's come back to a story more local.
Nimwasamehea.
So wacha niulize a question. Ukipata do sahi, unabuy gari ama unabuy land kwanza?
Napea tu mama wangu manze. Mi sidai hizo stori za gari.
Correct answer.
Gari.
Gari, right?
Gari.
Land.
Land. Haya, the reason nauliza hivi ni because jana land, si ndio?
Mi naona tu ikwe land manze. Manze gari.
Mi
Gari
Unajua,
ndanunua
alafu
okay,
gari.
una
Land itakuja baadaye.
kuangalia on a good
Lakini IQ, unajua IQ.
no.
on a
Very
Z,
perspective,
important. Very
cheki, land, ona, ona,
gari
important.
ona.
na lose value, land ina gain value
Huyu anasema nini? Huyu mzee
Ina lose value saa
with time.
ajisikii.
ngapi?
Gari will lose value. Ukichukua gari sahi 1M.
Cheki, ona, umenunua land, sawa, si umenunua land, umenunua land alafu.
Yes. You hold it.
Aya, chill, chill, chill.
Wacha ajitetee nini
Wacha
You need to
Magari.
yake.
have
ajitetee, wacha tu
Sawa.
Tusikie
See, sikia,
atetee akili yake.
mahali akili yake imemfikisha.
sikia.
Tusikie.
Acheni tumieni, mi natumia IQ yangu sasa.
Wazi.
Sawa.
Haya, tumenunua land, sawa? Mawe, cement, builders, transport.
No, we've not said you build a house.
Wazi, acha aongee, acha aongee.
No, cause umechukua land ufanye nini?
Unajua huyu mzee bado wacha abonge.
Kwa unataka ikae hapo? So of course nataka kujenga kitu. Kama ni mall, kama ni nyumba, ama kama ni business nataka kuongezea, kuweka hapo hivyo.
Haya.
Of course lazima kukuwe na vitu unafaa kuweka hapo.
Ona. Haya sawa.
Oh my God.
Haya.
Oh my God.
Unaona
Mi natumia IQ yangu.
wazi.
Nadhani mnachukua land mlime.
Unaona ukinunua land, unaona saa hii Land kuna venye inaendelea kupungua na inapanda bei.
Yeah.
Ukinunua gari sahi, gari model mpya ikitoka sahi ununue sahi. After kitu kama miaka 5,
Hata si tano.
Tano ni mingi.
Moja.
mwaka moja,
Mwaka tu moja.
Yeah, as long as I have the car.
bei ishashuka. Lakini hiyo land yako
Because of insurance.
As long as I have the BMW, man.
Tulia, BMW utabuy 1M leo. Next year ukienda kuweka hiyo insurance mpya, watavalue hiyo gari 850K. The next year 650K. Hiyo gari inaendelea tu ikilose value. You are losing money. But if you buy land worth 1 million right now, next year itaongeza na 100K. The following year 200K. Hivyo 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 hivyo.
unanunua tu land unaacha hapo ipime rada.
Land inaendanga
Like
Nyewe mmeni
ikiappreciate each and every single year.
kuna story nilikuwa napewa na like my dad alikuwa ananiambia,
convince, lakini bado mi nataka gari.
Ati wewe bado unatetea land?
Bado nataka gari.
Unatetea land?
As in nimeelewa point yenu but bado nataka gari.
Oh.
yeah. So kuna mzee wangu alikuwa ananipea story, kuna time mwenye alihamia saa around, nilichukua ndo nataka kuwapatia hata nyinyi.
Ulichukua?
Sijui kama mtachukua ama mtaachana nayo. Okay, kulikuwa na Kitisuru, if you know Kitisuru iko side za juu, angalia online. Nika it's like ni Runda but naanga unajua watu wengi wajui Kitisuru iko wapi. Ni place imejengwa jengwa. Tulie.
Zi mbona ashake kichwa yake hivyo?
Anyways, tunajua Kitisuru. So the time
Poleni.
Ati ni nini?
time alikuwa nahamia to the place we live now,
Tulia tusikie Kitisuru. Hao ni
Ehe.
land ilikuwa inauzwa, it was valued to 2.5 M.
akina nani?
And this is nothing, 204, that is 204. Huko land ilikuwa for an acre ilikuwa 2.5 M. Unajua 2.5 M hiyo ilikuwa do mingi then. Hiyo ukikompare na saini kaa kitu kaa 20 M nini. But sasa hivi venye tumeenda tuangalia enlisting za mashamba huko hivi, kuna shamba inauzwa around the same area. Shamba inauzwa 75 M na ni half an acre. So that tells you if you bought land then you may hold for 10 15 years, kitu ime appreciate with more than 10 15 times. So make the right decision, nunua land.
Hapo sasa hiyo mechi na BMW.
Manze,
But pia
Hapo amepata ka accident, amededi.
saizo imebit. Apati hadi pesa za service, apati pesa za kurenew license.
Amededi ka accident, wachana hadi na pesa za accident nini nini nini.
Ako tu.
but then the
Shindwe. God, you know me.
Jaded.
God, you know me. These people are just saying lies. Eh?
Which people? Sema mimi.
Sidedi.
reason nimeuliza hiyo swali, kuna
Vitalis is just saying lies.
Vitalis.
Vitality.
Vitalis.
Vitalis?
okay, the reason nimewapea hiyo story, kuna jamaa alikuwa anaitwa David Gakuyo, alikuwa na sacco inaitwa Wekeza kitu kaa hiyo, si ndio?
Mm-hmm.
So si ni hawa wasee watu wa maplana hiyo, tuendeni tuwauzie shamba pale Naivasha, unakatiwa yako, si ni affordable nini nini nini.
Eh.
This guy made 1.5 billion on fake land.
Hmm?
Na hiyo sacco yake.
Aki, there are so many. Hadi si huyo pekee. There are so many.
So jana ndo alikuwa na watu walienda
Hiyo yake na bamba.
Ihihi nokwenda mogonda.
kukumnini tena, alishikwa na Masanse akienda Zambia, alikuwa anatoka country. And this happened I think in 2019 ama 2020.
Tulia.
Wacheni na Mitch, msijali.
Bana umpe. Ikwida mehega magoya.
Msimsumbue.
Nigotinagia.
Tulia. So, wenye mnasema mtabuy land kwanza, eh? You need to be aware of the people you're buying land from.
Unafaa uiweke as a poll tuone watu wangapi wanatumia akili kama sisi ama ni manini kama Mitch.
Hiyo tushajibu hapa,
Niangalie ukisema hivyo.
Saini 3 versus 1. Hiyo ni votes tatu already.
Ama ni manini kama Mitch.
tusieke pole ya ufala kaa hiyo banze. Tuweke pole ya maana.
Yeah. So this guy
Na amesemea idea ya pole.
Na huyu.
Ni nini wewe? Inaekwa, nitaiweka,
Uko chini.
ataeka ni sawa.
Uko chini.
nitaiweka.
Uweke kwa Insta story yako ba.
Nitaiweka. Siweki kwa Insta story. Naweka kwa podcast.
Uweke kwa Insta story ba.
Nitaiweka.
Anyways, this guy alishikwa jana akienda Zambia. Watu wanalia hawajarudishiwa do yao. Because kuna msee alibuy plot kaa 5, yeye alikuwa anaona future mbaya. Eh?
Ploti tano.
Anabuy, si unajua venye wanakuambia ati oh pale unakatia 50 by 50 by 100 nini nini nini.
Oh, 50 by 100.
So as you go to make those purchases, lazima mkuwe rada na pia involve parents wenyu or somebody who's going to help you with the process, ndo msikoniwe huko nje.
Kama unajua kuhusu land. Pole.
Yeah, you need to look for legit people.
Yeah, kuongelea poll, twende last week our episode, cha tuone responses tulipata
Paul ilikuwa ya nini kwanza?
What was the poll about?
By the way, ilikuwa about
kuhusu how many people believe ile story ya Super Bowl yenye nilikuwa nawachapia.
Oh, how to...
Oh.
Who was right?
Yeah. Hiyo ilikuwa the episode before Mitch.
Oh.
Hii ilikuwa story ya Super Bowl. Watu wangapi wali verify na wakaamini?
hiyo basi sikuona.
Watu 7.
Wasi walikuwa nadhani wewe uko na story ya Jaba.
Wanasema ni jaba. Watu wanne walisema they don't agree, but 7 wakasema they agree.
Oh.
So majority wins. Kama still si ndio jaba.
Mi unajua tu nilivote wapi, si ndio? Oh. Oh. In short, mkuwe na rafiki kama mimi.
Endelea kwa story za jaba. Anawaambia tu kweli.
True, mtrue. Mtrue, rafiki mtrue.
Aya, let's go to the
Mshua.
Mi si rafiki yako.
kulikuwa na response 5 moto za last episode. Kuna jamaa anajiita Sijui Gemini alisema I don't think about the episode. I'm thinking about
Swali ilikuwa nini?
Ati
Swali
Unajua huyo ni
hujui
ilikuwa nini?
nani?
Gemini.
what do you think about the episode?
Sikia, sikieni swali.
Unajua
Huyu
Sikieni
huyo.
hapa.
swali, sikieni swali.
Unajua huyo.
Huyu hapa.
Sikieni swali.
Mi sijui boy. Ati so ilikuwa what do you think about the episode?
Ulikuwa na
Jamaa akaenda tu vizuri. I don't think about the episode. I'm thinking about man. Alafu akaweka emoji za kucheka na heartbreak.
Huyo ni Vitalis.
Tunamjua. We know who he is.
Mwingine anaitwa Sandy akasema Busia was just chilling. Alafu tena kuna mwingine anasema aitwa Silence, anasema parental guidance PG for the episode. Sijui tulisema nini?
Bana.
Kwani nini hiyo ilikuwa mbaya?
Hatukuongea vibaya.
We, amkumbuki story za Miringu?
Story yake ilikuwa tamu.
Ah, lakini zilikuwa
Big up
Ai.
interesting.
Miringo, big up Benia, tujam big up episode manze.
Beni big up manze.
saa bado.
Oh, bad.
Saa bado.
Aya, the last response ni ya Mike Wambu. Ati Wambu, oh, Mike Wambu ama Wambu sijui venye mtaitwa.
Mike, sema tu Mike.
Mike alisema hello guys, loving your content, it's super hilarious.
Nasema tu Mike.
Gotea Jess sana. Tell her it's Kemani, her all-time crush.
Hey. Wewe. Ay, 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 ay.
Alikuwa ashabambika akasikia crush akabonda.
Bana. Anaitwa Kim, kumbe ni Kemani.
Amesikia crush akabonda.
Tunajua Kim.
Ilikuwa unexpected.
Eh?
Ilikuwa unexpected.
We know Kim.
Ati naitwa Kim, kumbe ni Kemani.
Tunajua Kim. We know
Niliona ingine
What?
Kim.
hao wase wanajiita Theo, kumbe ni Thiongo.
Wewe,
Ingine ya Western anaitwa Wex, kumbe ni Wekesa.
we.
Wekesa.
Mwachaneni na Thiongo. Leave him alone.
Theo for Thiongo.
Leave Dio alone. Aki audience.
Anyways, we're coming to the last minutes of the episode.
Na unajua kidogo tu.
No, nijitoe tu kidogo.
Kidogo tu.
Now we can go to the parting shot mtuambie, yeah, what you're expecting
Kwani niko nchi ingine?
Tuanzie hapo.
for this coming week and yeah, uambie tu watu buying, yeah, and all that.
Leo ni 22nd.
Yeah.
Ilikuwa naambia vitu kalikali zinatokea.
Bana.
One, Avatar. Avatar movie.
Hey, coming Thursday.
Movie. Hiyo nayo lazima tuone.
Yeah.
Si mlikuwa mmesema
Kwani tuko lini?
Oh, leo ni Thursday.
mtanyoa mweke hapo kanini?
Oh, ishakuja. Watu tunasikiza podcast
Saka ka
Tunaenda kuiona.
Saturday.
hujalipa Netflix.
Si tunaenda kuiwatch.
Movie box iko.
Ka hujalipa Netflix, tafuta hizi app za ukora nini?
Si tulikuwa tunaenda kuwatch cinemas. Vitalis.
Azi
Vitalis.
Tunauza kamera
mimi.
Si tulikuwa tunaenda kuwatch kwa cinemas.
copy.
We na nani?
Like si
Azimis die. Mimi nafikiria vitu za maana, unaniambia cinema.
Alienda coach Bob Marley ile 14 vile alikuwa atuambia.
as si
Hadi hakuenda, niko sure.
sikuenda but niliwatch
Aha.
Mbona hukuenda?
and that thing is great.
Mbona hukuenda?
'Cause sikuwa nataka kukua
Nuku tupatie review.
Financial hizi kidogo tu.
Pesa ilisema acha nijiondoe kidogo tu.
Hakuna pesa kidogo tu. Kuna pesa kidogo tu.
We.
Anyways, tuendelee.
wow.
Hapa tena inatoka, imetoka leo nikidhani. Sasa hujalipa Netflix utafute app za ukora. Na kama ni manzi ameiva, mimi nakuwa nimelipa Netflix. Na niko na screen nyingine pale.
Just watch.
Screen gani?
65 inch msee.
Si screen gani?
Ushai kuja kwangu?
Wewe hujaifika.
65 manze.
Ushai kuja kwangu?
Bado.
Pole.
Oh, wazi. Hivyo ndo nilikuwa nafikiria vipi. Niko na screen nyingine pale.
Anyway.
Hiyo lapi iko na screen nyingine.
Mad.
Ashajisema.
Kiingia tu hivi unaona tu screen ya lapi kwanza. Fear me. Na nimelipa Netflix.
Ehe.
Hiyo pia siko jaba. Hiyo nimelipa Netflix wallahi.
Hii mwezi ni mzuri.
Hey, mwezi, hey, Bwana Yesu asifiwe.
Month of love.
Ha?
Month of Red.
Msa anasema. Hadi nimesahau kile nilikuwa nataka kusema.
Una jam?
Huyu dem ashabo.
Avatar. Ulikuwa sema Avatar movie.
Anyways, before hata tuendelee kwa nini zenyu parting shot, umeongelea mwezi kuwa mzuri. Uliona hii TikTok fulani ya wase wa USIU wakiulizwa their expenditure kwa M-spend.
Wow. Walifanya ni question my life.
Mimi siko TikTok manze.
Kuna msee alispend 1M January, hii January imetupita.
Two. Two.
2M ilikuwa I think the last 6 months. Msee ana spend 1M in 1 month.
Kwani mimi nasomea wapi?
Mimi hadi KCA.
Tukisema mfungue M-Pesa statement zenyu mtatuambia hapa.
Ah, hata usifungwe.
Unasomea KCA?
Sawa.
Tuanze na Mitch, what was your January expenditure?
Hizo ni swali gani? Hizo ni swali gani anauliza?
My January what?
Expenditure.
Hey, hey.
Mfungue M-Pesa app teke teke.
Ati nini?
Mimi situmiangi M-Pesa, mimi ni mtu wa cash.
I'm sure. I'm sure hadi nikifungua mi nayo yangu haijapita 10K.
You don't wanna be traced.
Niko sure haijapita 10K.
Yes.
Inaanzaje?
Mi hadi unajua ni rare.
Niko
Mi
Inaanzaje?
chini.
siekangi pesa M-Pesa. At all, at all. I do cash. Si hadi unajua.
Lakini sasa ukiangalia hiyo cash umetumia kaa ngapi hivi?
Hii cash.
Tutashinda hapa juu.
Mi hapo kwa cash nayo.
Tuendelee.
Sijui niwaambie nimetumia ngapi, but at least sikwangi broke.
Imefika 40.
Yeah, tuanze hapo, sikwangi broke.
Imefika 40.
Lakini hawa watu wa USIU naona kama walikuwa tuchocha.
Damn, my wife.
Tuanze tu na sikwangi broke.
Lakini
My
Juu mimi
mimi tuseme tu mi
wife is so
nilikuwa nashika 1M per month.
I'm a very independent
expensive.
Mimi nafanya nini shule?
lady.
My wife is so expensive.
Thank you. I know, right?
ni kama mi na ilikuwa tu nisome USIU manze.
Hey.
Juu vile natumia pesa hapa hivi. Na kwanza vile ni cash.
Suhame. Hama.
Siwezi ama nishaanza.
Eh?
Na naona niko karibu kumaliza.
Unajua tuseme tu USIU.
Not really.
Big up Raymond.
Ah, my baby, big up Raymond.
Big up, big up Benny manze.
Tumefika sasa.
Plug wangu wa viatu.
Miringu.
IQ Fits.
IQ47 family.
Azi ni IQ Fits. Ona choma.
Sivyo ndo nilikuwa nasema.
Azi oli oli oli.
Ah. Uendelee.
Yes, ako karibu kudedi. Ako full blown hata sahi. Big up Benny bado.
Umbwa.
Bro.
Big up Benny.
Umbwa.
Plug wangu wa viatu.
Bro.
Yeah.
Ako na viatu kalikali, viatu ndechu. Anaweza kuvalisha wewe kijana umeparara. Kwanza ama bare minimum girl, ama bare minimum girlfriends.
Kijana wa Busia. Kuja uvalishwe.
Mnaweza nyi pia mnaweza valishwa.
Wanaovaa jezi za Brazil.
Shit.
Okay, anyways, next.
We?
Twende Jess. Your parting shots.
My parting shots.
Jessica.
Big up to all my homies wenye wanasikizanga hii podcast.
Homies ni wapi?
To my brother by the anashinanga tu amesikiza.
Homies. Big up brother Jess.
To
Jakes.
Jake.
Jex, yes, Jex, it's Jex.
Hi, Jakes.
Aki surely me.
Dust.
Amchokangi?
Dust.
Kite.
Yeah, big up to Jex.
Hiyo ni dust.
Kimau.
Big up to Kimani.
Long time crush.
Yeah, long time crush. Big up. Big up to Sami.
Sam. Sam.
Ako hapa na sisi. Sam. Sam the drummist.
Amewamulia sherehe.
Ah.
Yeah.
Dun, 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 dun.
Yeah, big up to Sam.
Lazima ningeeka effect.
Tetemeza kwa kuma, tetemeza kwa hofu.
Me, by the FYI, wacha niwaambie.
Ah, nakuja.
Mimi ni favorite podcaster wa Sam.
Karaba.
Boom.
Ha?
Yeah, nimeona tu niseme.
Anyways, we are coming to the streets. Tutakuja kuuliza who is your favorite podcaster. We'll settle this once and for all. Na TikToks kaa 10
So.
Bana.
hivi tujue.
Na before nipigie kura naomba tu upige Pato kura. Juu mimi nimejoin hii podcast juu yeye anadai kukua podcaster tangu azaliwe.
Manze.
Saa usinipigie kura, upigie Pat kura.
Antakuomoka.
Hapo pending millionaire.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Hapo kwa short bypass.
Kwanza hapo kwa poli yangu naomba tu weke yangu na yake pamoja. Ndio mjue nyi wawili ni mafailure.
What the hell? What the hell?
Akia nani?
Turudi kwa Jess.
Hey.
Malizia.
Where? Yeah, and big up to myself. I have been wow.
Gay nigga.
Woo!
I have
You have really suffered
yeah.
You've been that chile.
from AIDS.
Yeah, I've been that chile.
You have really suffered from AIDS.
Manze,
Hey.
ARV.
big up to me.
Trending man.
Big up to Kababa.
Continue taking your ARVs.
Kababa nakupenda.
Mbona uni big up?
Sadi wewe, my love.
Endelea kumeza ARV.
Big up.
Mwah.
Ntu venye uko hapo umenishika tu mkono.
ARV to the universe.
Mwah.
Yeah, as in love.
Mwah.
Mwah.
Too much
Na meza
Nakupenda.
kisses.
ARV manze.
Nakupenda.
Mwah.
Mwah, mwah.
Meza ARV manze.
Big up Mavo, unaniangalia je vibaya. Sawa, tuende next.
Na muendelee kumeza ARV ba.
Mitch.
My parting shot.
Acha hizo.
My parting shot. I want to big up everyone who listens to the podcast. Y'all mnatusongesha. We love it actually. Mnatupatia and as in mnatupatia a meaning. Ama mnatupatia morale ya kuendelea, si ndio?
Moral. Thank you.
So thank you so much guys for listening to us. And more is coming. Tuko karibu kutokea kwa screen zenu, so get ready, get ready, get ready, get ready.
Ga.
Nini ingine? I want to big up Vitalis.
Your all-time crush.
I wonder.
You know, unajua ha big up yangu. I want to big up Vitalis because ananiekanga on toes. As in like
Na matusi.
Hadi ana toes. Ana hadi toes.
Ungoja niendelee ku big up.
Anakuwa nini?
Tulieni maoni big up.
Anakuwa toes. Video ni stingo gani?
Hadi ana toes.
Mina guys,
Ana toes. Ana toes.
tulia pato, tulia. Mina big up Vitalis cause amekuwa that long time friend mwenye tumejuana vizuri na tumezoeana vibaya na spendi but nampenda, najua nipendi but nampenda.
Oe.
I want to big up Pato.
I agree.
Pato. Yes, sir. Ama ni aje?
Yes, sir.
I want to big up my love, Jess.
Obvious, sawa. Ni mimi.
Mlikuwa mnangoja mwanaume izini.
Si haikuwa mwanaume jamani.
Manze walikuwa chali ya Jess ni nani?
I want to big up my love,
Mi bado naenda kurab nini huko hivyo man.
Lakini yako.
Jessica.
Atasikiza hii.
Atasikiza tu, atajua. I want to big up my love, Jessica. I love you so very much.
Msijali, bado ana rab nini hapo utapata tu chance.
Imagination, wasikizangi.
Chance.
Wewe sinakwambia I love you, unafaa kusema I love you back.
Obvious, I love you guy, my
Mna rab hizo nini sana man.
Mwah.
love. Ni nini?
I love you so very much.
Na meza ya RV bana.
I want to big up the audience that is here with us. Thank you so very much for being with us. Nini ingine? Oh, the last person.
Kababa toa hiyo kofia.
Sorry, last person. I want to big up Thiongo again, because amekuwa hapo day in day out kusikiza akituambia that we are doing a good job.
Thank you.
Actually, he wants to become a guest, so we'll invite him.
Mlete, mlete.
Tunamuita. Thiongo, get ready. I'm about to bring you.
Utamuita.
Nitamleta, ina shida. Nitamleta. Thiongo, I'm about to bring you to our podcast. Ukuje ushare na hawa say, uambie vile mimi nakuanga mzuri.
Ha?
Anyways, last but not least, imefika mimi.
Ngoja.
Hey, sawa, okay.
Ngoja. Last
Shit.
Continue.
but not least, I want to big up my girl anaitwa
Continue. Siwezi bishana na nini?
Utatumia gani sasa?
Eugenia.
Ndio.
Ushasema last but not least.
Sutulie, ni mimi ndo naongea.
Kuna mingi.
Cheki, ni vijana, mimi ndo naongea. Tulieni.
Panya.
I want to big up my girl anaitwa Eugenia pale hivo Kasarani, big, big up, and also me. Hey, it's been a long journey bana. It's been a long, long way. Nimesikia kenye umesema. Nimeassume tu. Nimeassume. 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 Anyway, I'm done.
Endelea.
I'm done with my parting shot.
Anyways, last but not least, it's your boy, The Pending Millionaire, shot by parts. Thank you for listening up to now. This is episode 5 once again, and stay tuned for more. Bye, guys.
Which more?
Yeah, same time, same place next week on
More. Same time, same place, same week.
Zi Saturday saa 2
Spotify.
Oh,
asubuhi
Yes.
alafu ule msee mwenye alikuwa anadai kuhusu kujua kuhusu golf we DM. Juu alikuwa anadai
Okay.
DM Jesse so lovely.
information hapa.
na meze RV.
Okay.
Acheni ufala.
Rasta za ujinga.
Ni nini? Ni nini?
Bye.
Utakati hiyo part.
Haezi kati hiyo part.
Nipike hiyo part yangu ya
Goodbye.
Ni
golf.
Ay,
kali.
Hiyo ni kali, si
goodbye.
Hiyo ni kali.
ndio? Hiyo ni kali.
Vitalis acha ujinga.
Hiyo ni ya kukumbusha tu wasee msasi dedi.
Eh.
Mbona unaisema after nimeongea?
Onda msa dedi.
Mavo, do
Si ndo watu wa
Nimalize.
that thing.
meze RV.
Bye, guys.
Mavo on the beats.
Big up Pineapple Studios.
Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat.